Kamati ya pamoja inayolenga kuleta mabadiliko katika tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC leo iliendelea na vikao vyake hapa Nairobi. Wawakilishi wa afisi ya mkaguzi mkuu pamoja na Wakenya walifika mbele ya kamati hiyo kuwasilisha mapendekezo yao ya kuimarisha tume huru ya uchaguzi, yani IEBC. Afisi ya mkaguzi mkuu ilikumbwa na kibarua kigumu kujieleza baada ya mkurugenzi wake Dennis Theuri kuomba radhi kwa afisi hiyo kuondolewa kuangazia hoja mbili kuu kuhusu uadilifu na imani kuhusu IEBC na vile vile swala la makamishna kuondoka afisini kufuatia tuhuma dhidi yake. Jeff Kirui anaarifu kwa kina.
98.5.
Zamu ya afisi ya mhasibu mkuu kufika mbele ya kamati ya Orengo na Kiraitu iliwadia, lakini mkurugenzi wa uhasibu Dennis Theuri alifika kwa niaba ya mhasibu mkuu Edward Ouko ambaye alisemekana kuwa safarini. Theuri alitokwa na kijasho baada ya wanakamati kuisuta afisi hiyo kwa maandalizi duni.
I wanted to tell the committee that based on the work and the mandate we were doing on that audit, we are not competent enough to address the various themes that have been presented to us, Chair.
So you are coming to tell us you are not competent to address our thematic areas. Then isn't it a waste of our time?
Sir, based on work that we had done.
Kamati hiyo imemtaka mkaguzi mkuu Edward Ouko kufika mwenyewe mbele yao ikiwa imejihami na ripoti kamili hasa kuhusu ununuzi wa vifaa vya uchaguzi na utumizi wa fedha kwenye shughuli hiyo. Wakati huo wakili Harrison Kinyanjui alizua mjadala miongoni mwa wanakamati kwa kutilia doa majukumu ya kamati hiyo kwamba uwepo wake ni kinyume na katiba.
The jurisdiction to investigate such of the allegations against the IEBC commissioner does not, with tremendous respect, fall with you. You should down your tools with tremendous respect, in respect and so far as that area is concerned.
Whether you have read Article 124 of the Constitution, which allows Parliament to have joint committees. That in Article 124, this committee has been formed. This is not a Senate committee, this is a joint committee.
We were supposed to inquire into allegations raised by the members of public who are appearing here, formulate it into a legal mechanism, and report to Parliament on our findings. But we are not here investigating commissioners.
We invited Harrison Kinyanjui and other participants through a public announcement in newspapers, and we specified matters which they should address us on, four thematic areas. So anything beyond the four thematic areas is irrelevant.
Makundi mengine yaliwasilisha mapendekezo yao ni pamoja na shirika la uangalizi wa shughuli za uchaguzi ILOG na kituo cha Afrika Mashariki cha Sheria na Haki. Kwa sasa kamati hii imesalia na takriban siku 12 kabla ya kuhitimisha siku 30 iliyotolewa na Bunge la Kitaifa ili kuwasilisha ripoti yake katika Bunge la Taifa ili iidhinishwe. Jeff Kirui, KTN Leo.